Allah ameruhusu kupigwa mwanamke. Anasema nini? Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Na wanawake ambao wanawaasi nyinyi wanaume, imekuwa ni too much, hana heshima, hana adabu. Katoa dawa ngapi? Dawa ngapi mwanaume Mtume katoa kumrekebisha bibi yako? Dawa ngapi? Dawa ya kwanza, fa'idhuhunna, mpe nini? Mawaidha. Mwambie Allah kasema hivi, Mtume kasema hivi, huwezi kupata radhi ya Allah kama hujapata radhi yangu. Mpe mawaidha mke wako. Kama hajasikia mawaidha, wahjuruhunna fil madaji', muhame kwenye kitanda. Mwanamke mwenye kujua kuhama, akiona mume amelala chini yeye kalala juu, itampa stress sana. Lakini wako zama hizi, ukiondoka sema alhamdulillah, ondoka, umenipunguzia shida. Kama haulali naye kitanda kimoja bado haikumtouch, wadribuhunna, wapigeni. Kupiga ya kwanza, ya pili au ya tatu? Njoo kwa ulama tafsiri wanasema darban ghaira mubarrih. Sheikh, naomba kilemba chako. Sheikh, utanisamehe Faisal, sisi wa Tanzania bwana, siku nyingine mimi nipeni saa moja kusema. Naomba kitambaa. Samahani, darsa hii tunafundishana kidogo. Darban ghaira mubarrih, Mtume anasema chukua kanga yako, kanga yake hivi. Ama sio Sheikh? Yuko hapa Sheikh Mahmud, ama sio maulama? Wewe unapiga hii box umepata wapi? Katika Jami'u Tirmidhi, mwanaume kampiga mke wake kamvunja mkono. Kaja kwa Rasulullah, asema Rasulullah, mkono wangu amevunja. Akasema ndoa haina kheri ya Rasulullah, akavunja ndoa. Mwanamke hapigwi shekhe. Tena wanawake wengine mashallah, nyi wanaume wengine, sisi Waswahili tunasema penye miti hamna wajenzi. Kuna wanaume shekhe, mashallah, mkorofi, mtukutu, dini hana, kampata mwanamke yuko cool, yuko mzuri, dini yake, anampiga kavimba hapa jicho, anaulizwa na jirani vipi, anasema nimeanguka chooni jana. Anamsitiri, hasemi bwana wangu kanipiga.